12 na nusu, si ndio? Hebu nenda na kule kwingine. Jamani, hiki ni kiwanja kingine moja ukikiona, kama unaona hii ni barabara kubwa. Unaona ile gorofa kule liko barabarani. Kwa hiyo ni barabara ya mtaa. Kwa unatoka hivi unashuka nayo mpaka hapa kwenye hii nguzo ya umeme. Kwenye nguzo ya umeme ndio kiwanja kinapoanzia, ambao hapa ni 12 kimepimwa. Ngoja tushuke na huku chini ni kiasi ni kimepimwa ngapi tujue, lakini unaona hiki kimewekwa iko nani kisamfu imepangwa humu kwenye hili shamba. Kama unaona watu wengine 12 kwa 12 ina maana tuseme sasa, si ndio? Eneo hili hapa kama unaliona hili eneo bwana lina 12 kwa 12, lakini unaona nguzo ya umeme ile pale, ina maana ukijenga hapa umeme unavutia hapo hapo. Na kiwanja chenyewe ndio hiki hapa kina mita 12 kwa 12. Kama unaona jirani yako mwingine huyu hapa anajenga, yuko anawekeza hapo juu, kama unaona ujenzi wa mwingine anaendelea. Nyumba ya pili ndio hii hapa, ina umeme na kila kitu. Kwa ina maana hii 12 kwa 12. Kiwanja kingine hapa na barabarani karibu, kama nionyesha ile gorofa pale mkaliona, kwa ina maana hapa ni karibu sana na barabarani. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnaamua kuja kununua maeneo sehemu haya, lakini kama unaliona ile eneo ndo hili hapa, iko 12 kwa 12. Kwa yoyote ambaye ukiwa na pesa unaweza kaniambia Fabi bwana, mimi eneo hilo nalitaka. Eneo lenyewe ndo hili hapa, ni zuri kama unaliona, liko sehemu nzuri kabisa, liko kwenye barabara ya mtaa. Barabara ya mtaa inaishia pale kwenye ile nguzo ile pale ya umeme pale, lakini kama unaliona eneo ndo hili hapa. Kwa hiyo hapa bei yake na yenyewe hii hapa imesimama. Kwa hiyo ina maana yote atakayekuja kutafuta basi eneo liko huku, panaitwa Kongowe. Ukitoka Kongowe pale mpaka hapa na pikipiki shilingi 1000 tu nauli mpaka unafika hapa.